Shabiki kweli onyesha jezi nikuone. Kindakindaki wapige waniue. Kindakindaki wapige waniue. Mimi shabiki kindakindaki wapige waniue. Piga makofi kama unaipenda Yanga, piga makofi. Haya pasha pasha, dada pasha, nasema piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Kama wewe ni shabiki kweli, tisini tumeshawatundika, wanaona donge hao wanyonge. Wanaona donge hao wanyonge. Watoto wa GSM. Hii hapa sauti ya Konde Boy Mjeshi, mtoto wa Jangwani, timu ya wananchi, yani katikati ya jiji la Dar, mjini kunaitwa ndio watoto wa Jangwani, Yanga da Afrika, magombe ya kabatini hawawezi kufika, mpira unapigwa chini, magoli uhakika, yani dakika 90 tumeshawatundika, wanaona donge hao wanyonge, wanaona donge hao wanyonge, Yanga tunaposhinda wanaona donge, wanaona donge hao wanyonge, wanaona donge hao wanyonge, wanaona donge hao wanyonge, Yanga tunaposhinda wanaona donge, wanaona donge hao wanyonge. Injinia, naomba nikutume unifikishie salamu kwa Dr. Solomon Antonio Nugaz. Awaambie majirani ya kuwa Yanga sio saizi yao, Yanga sio saizi yao kabisa. Wanaokwenda na waende, watuachie wenyewe. Wanaokwenda na basi, kama unaipenda Yanga piga makofi, wewe tena tena piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi, ongeza ongeza tena piga makofi. Haya pasha pasha, au ni pasha, twende pasha pasha, au ni pasha, haya pasha pasha, pasha pasha, nasema piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Kama wewe ni shabiki kweli, onyesha jezi nikuone. Uzi mpya wa jezi, hebu onyesha nikuone. Kama kweli shabiki damu, vua jezi nikuone. Kama kweli shabiki damu, lala chini tukuone. Yanga daima mbele, mbele kwa mbele, wakishindana na sisi wanachuma kengele. Mbele kwa mbele, Yanga daima mbele, wakishindana na sisi wanachuma kengele. Yanga daima mbele, mbele kwa mbele, wakishindana na sisi wanachuma kengele. Yanga daima mbele, mbele kwa mbele. Watoto wa Jangwani, waambie majirani zetu wamechokoza nyuki. Tunapumulia hatubanduki. Anayezungumza hapa ni Konde Boy Jeshi. Twende sasa.
Hamjui kuitamka GSM.
Kwa niaba ya Wanayanga Kishapu tumefika hapa leo. Ni siku ya Wanayanga inaitwa Yanga Day. Kwa hiyo tumefika hapa, tumeshajiwekea utaratibu wa siku zote kwamba tunapokuwa tunasherehekea siku yetu, huwaga tunapenda sana tunaposherehekea kwenda kuwaona wenzetu ambao wako mahospitali wanateseka na magonjwa mbalimbali, kuja kuwajulia hali, na pia ndio tumejiwekea utaratibu wetu kwa kwenda kuwaona. Lakini pia tuna mipango mingi au endelevu ambao kwamba tumeshajipangia kama Wanayanga, na kuna kitu fulani ambacho tumeshajiwekea kwamba ni kuwaona wenzetu, lakini pia tunataka kufanya mpango mmoja kwamba kuja kutoa damu, yaani tutajiorganize kwa pamoja ili tuje tuweze kuingia, sio kwa leo, siku ambayo kwamba tutaipanga na tutawajulisheni. Kwa hiyo naomba mtupokee ili tuweze tukaone wenzetu, tushiriki nao, tukawapa pole kwa pamoja. Lakini pia tumeongozana na viongozi wengine, kuna katibu pamoja na mtunza hazina. Ningeweza nikawakaribisha kidogo akaweza kusema mawili matatu.
Weka chini.
Babu kiongozi.
Liwa leo huyu asubuhi. Mwandishi huyu hapo wa Yanga.
Akikuwa utamwambia juu ya tukio la wanayanga.
Mama ujambo?
Mama za saizi salama wazima. Sisi ni washabiki wa timu ya Yanga. Tumewatembelea kwa ajili ya kuwapa chakula. Mtoto akikua mpe jina ya Yanga. Sawa? Na mama na baba akamwambia na mama, tumefika wakati mzuri sana. Wa soda yuko wapi? Wa soda. Kamati ya soda. Mama, hawa ni washabiki wa Yanga wamekuja kutembelea. Tunatumaini atakayezaliwa ni mwananchi. Usisite kumwita jina la Yanga. Sawa, unaendeleaje na wewe unaendeleaje? Unaendelea vizuri. Hawa ni washabiki wa Yanga wamekuja kutusalimia. Tunawapenda watoto, tunawapenda na familia.
Sisi wana Yanga mama.
Mama, wana Yanga wamepita, usisite kuelezea watoto wako habari za Yanga, sawa? Na wewe pia ipende Yanga. Wape hao ndio wanakabidhi sasa hivi. Wakina mama wanaweza wanakabidhi. Nakabidhi moja moja sabuni. Mama, wanajangwani wana Yanga oh. Huyu mtoto akikua ampe jina Karinyo. Sawa? Ni wa kike wa kiume? Wa kike. Basi atakuwa mshabiki mkubwa. Kama hawa wana Yanga, kama hawa kina mama.
Mwananchi.
Twende na upande huku. Maramara. Leo tumeona tuwatembelee wagonjwa katika wodi hii, lakini pia tushiriki na nyinyi katika baadhi ya vitu. Na mtoto akikua mweleze habari ya Yanga. Sawa? Mgonjwa ni nani? Pole, pole sana. Mungu atakuwa pamoja nawe. Pole sana. Kila siku unahitaji Yanga. Utapona mapema. Madela mayo. Madela masoja. Mala sana. Hawa ni washabiki wa Yanga. Wamekuja haraka.
Mapicha mengi.
Ukitaja Yanga
Nalingana na huyu jamaa kuja mapicha.
Nani? Mama pole sana.
Lakini siku nyingine huwa unapenda nguo ya njano njano, unapona haraka. Unaona anapokwenda hivi. Ukihitaja Yanga unapona mapema.
Bukwa. Pamoja na kwamba mmeona wagonjwa wetu waliopo, lakini vilevile mmetusaidia sana kwenye vitu hivi. Tukiuliza hata aliyepata hivi vitu imekuwa shida sana kupata. Sisi tunatembea huku na huku hatuzipati, lakini tunashukuru sana kwa msaada huu, angalau zitatusukuma kati ya wiki 2-3 hivi, kwa sababu na sisi tuna economize sana. Kwa hiyo wananchi niwashukuruni sana. Baada ya hapa na mimi nitawajoin.